Vita Kawawa nilimwita, Mheshimiwa Festo Sanga, Mheshimiwa Deodatus Mwanyika na Mheshimiwa Boniface Mwita Getere wajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa. Kwanza na mimi naungana mkono na wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na wataalamu wote wa wizara na Mkurugenzi Mkuu wa TANESCO, EWURA na wote taasisi zilizo chini ya wizara hii kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawapongeza wizara kwa maana waziri, katibu mkuu, naibu waziri kwa dhamira ya dhati ya kuongeza nguvu ya umeme na usambazaji wa umeme na utayarishaji kuanzisha umeme katika maeneo mbalimbali ambayo kwa ujumla wake watakaweza kuzalisha katika mwaka huu bajeti ya 22/23 megawatts 1466, lakini zilizopo mbioni kwenye kukamilika zipo megawatts karibu 2380 ambayo ni Nyerere Hydropower, Kinyerezi na Rusumo megawatts 80 na Kinyerezi 185, na jumla yake zikikamilika, na kwa sasa tuna megawatts 1694 tunazozalisha kwa maji na gesi na biomass megawatts 1694, jumla yake tuna megawatts 4070, tutakuwa na megawatts 4075. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa tulivyo megawatts 1694 na matumizi ya juu kabisa ya umeme nchini ni megawatts 1335. Kwa hiyo hapa tukijumlisha na miradi hii iliyopo inayokaenda kukamilika nadhani mwishoni mwa mwaka huu na mwakani, tutakuwa na megawatts 4000 nimesema na 75, lakini tutakuwa na surplus ya umeme wa megawatts 2740. Sasa mimi ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi tukishakamilisha hii miradi tu concentrate katika kazi ya kusambaza, kwa maana kusafirisha na kusambaza umeme ili tuweze na ile kazi ya National Grid Stabilization Project. Tukishapata hizi, tukishamaliza miradi hii ya kuzalisha umeme megawatts, tuna megawatts 4075. Fedha nyingi tuzielekeze huko kwenye kusafirisha, kusambaza na stabilization za grid, kwa sababu tutakuwa na surplus ya 2740. Kwa hiyo mimi nadhani sasa hivi tukiendelea na concentration ya eneo hili itatusaidia sana kuwafikia wananchi vijijini ili waweze kufikia vitongoji vile. Tu concentrate kwenye kukopa kwenye umeme wa kusambaza kwa wananchi vijijini badala ya kuendelea kuinvest kwenye uzalishaji wa umeme, kwa sababu tutakuwa na surplus kubwa ya umeme katika kipindi hiki. Mpaka hapo tukiona hitaji linazidi kuongezeka, basi tuendelee. Pamoja na kwamba policy au electric supply industry reform, ile strategic roadmap inatutaka mpaka 2025 tuwe tunazalisha megawatts 10,000, lakini kwa sasa hivi mimi nadhani tukishafika hapo tu concentrate na usambazaji na stabilization ya umeme vijijini. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashukuru waziri mlivyoleta timu yenu hapa na nikaenda kuzungumza nao na wakanielewa. Tuna additional tuna propose additional villages ambazo zilirukwa katika vijiji vyetu na maeneo. Tuna maeneo ambayo niliyasema ya maji. Serikali ina invest hela nyingi sana kwenye vituo vya maji, kwa maana visima, kwenye vyanzo vya maji, lakini hakuna umeme katika vile vyanzo vya maji. Tunatumia nishati ya mafuta ambayo ni very expensive kwa sasa hivi. Katika vijiji vya kwangu kule, kwa mfano Ligunga, Lusewa, wanalalamika na wanagoma kulipia kwa sababu wanashindwa kumudu gharama ya mafuta ili kusukuma maji yaweze kusambazwa. Kwa hiyo ni vyema serikali mkaconcentrate sasa hivi kupeleka umeme katika maeneo ya vyanzo vya maji, kwenye mashule, kwenye vitongoji vyenye mashule, zahanati na kadhalika. Kwa hiyo tutashukuru sana. Kwangu na vijiji na maeneo ya Ligunga pale nilishaeleza, nilikubaliwa kwamba utashushwa umeme. Kuna Sasawala sekondari ambako kuna water pump pia, kuna eneo la kijiji Zanzibar, Mchanjila, Likuyu Water Pump, Selu Kempu, Selu Sekondari, vitongoji vya Mfuate, Lukimwa na sehemu zahanati, Magazini Sekondari, lakini pia katika kituo cha tuna jeshi, kituo cha jeshi pale hakina umeme na kuna sehemu wana pump nazo hakuna umeme. Kwa hiyo tutashukuru sana maombi yangu yale basi yakienda kutekelezwa ili tuweze kufanya kazi yetu ikiwa njema ya kusambaza maji na wapate huduma iliyo bora ya umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na imani sana na waziri na naibu waziri kwa ubunifu wao, usimamizi wao wa kazi zao, tunaamini tutafika mbali. Lakini lingine Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi katika East Africa hapa kwenye swala la mafuta, Uganda mafuta wao kwa bei ya Tanzania ni shilingi 3,468. Kenya baada ya kusubsidize ikashuka mpaka shilingi 3,001. Sisi Tanzania 3,148. Na leo hii bei imeshuka, naamini itakuwa imefika 3,000 kwa bei. Kwa hiyo tuko vizuri na hii crisis iko dunia nzima. Tuendelee kuwa wavumilivu. Naamini kabisa waziri na timu yake na EWURA wataendelea kuratibu vizuri swala hili la mafuta kwa nchi yetu. Lakini lazima tumshukuru rais wetu kukubali kutoa bilioni 100 ambayo leo hii bei imeshuka hapa. Kwa hiyo tuendelee kuwa wavumilivu wa Tanzania na tukiamini kwamba serikali yenu imara ipo na inawajali wananchi, na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri bei hizi za mafuta. Na kwa kushuka kwa bei ya leo, mimi naamini katika Afrika Mashariki, nchi za Afrika Mashariki tutakuwa chini zaidi. Kwa hiyo nawaomba sana wizara, Mheshimiwa Waziri, endeleeni kusimamia hivyo hivyo, endeleeni kuwa na kusimamia ule mfumo wa bulk procurement ambao unatuhakikishia kuwa na mafuta ya kutosha katika mwezi mzima na kidogo, na tunaweza tukawauzia na wenzetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu ulikuwa huo na kushukuru sana. Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Vita Kawawa.